Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani Jumaa ya leo Disemba 16, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza kwa nyumbani, kamati ya maandalizi ya Kombe la Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wake Hamisi Abdalla Said jana imeweka wazi ratiba kamili ya michuano hiyo inayotaraji kuanza Januari mosi 2023. Katika michuano hiyo timu 12 zitakazochuana zimepangwa katika makundi manne ya timu tatu kila kundi, ambapo kila kundi litatoa mshindi mmoja kwenda hatua ya nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza itapigwa Januari 8 ikiwakutanisha kinara wa kundi A dhidi ya kinara wa kundi B, na nusu fainali ya pili ikichezwa Januari 9 ambapo kinara wa kundi C ataumana na kinara wa kundi D. Na mchezo wa fainali ya michuano hii itapigwa Januari 13, 2023. Michezo yote itapigwa katika dimba la Amaan visiwani Zanzibar. Na kwingineko, mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea leo Ijumaa Disemba 16 kwa michezo mitatu. Mtibwa Sugar watakuwa wenyeji wa Namungo Manungu Turiani Morogoro, huku Kagera Sukari wataumana na matajiri wa Mzizima Azam FC na maafande wa Ruvu Shooting wakiwakabili Ihefu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 3 usiku. Kesho Jumamosi, mabingwa watetezi timu ya wananchi klabu ya Yanga wataanza mzunguko wa pili dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania katika dimba la Mkapa, huku mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka Dar es Salaam leo kuelekea Mwanza kuumana na Geita Gold Jumapili katika dimba la CCM Kirumba. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, kocha Didier Deschamps alishinda taji la kombe la dunia akiwa mchezaji mwaka gani? Na jibu ni Deschamps alishinda taji la kombe la dunia akiwa mchezaji mwaka 1998. Kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Deborah Nelson, Juma Ibrahim na Peter Sanga. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Jose Mourinho amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya Ureno Fernando Santos amefutwa kazi na taifa hilo na sasa rasmi sio kocha mkuu tena wa Ureno. Uamuzi huo umetolewa baada ya matokeo yasiyoridhisha walioyapata katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar, na Fernando Santos amekuwa kocha wa Ureno kwa miaka 8 na moja ya mafanikio aliyoyapata ni kutwaa kombe la Ulaya Euro 2016 pamoja na kombe la UEFA Nations League mwaka 2019. Kocha wa AS Roma Jose Mourinho Felix ndio anatajwa kupewa nafasi kubwa ya kuteuliwa kuchukua mikoba ya Fernando Santos kukinoa kikosi cha Ureno. Na mwamuzi kutoka nchini Poland Szymon Marciniak amechaguliwa kuchezesha mechi ya fainali ya kombe la dunia kati ya Argentina na Ufaransa Jumapili hii itakayopigwa nchini Qatar. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Ufaransa Didier Deschamps amesema watafanya kila njia kumzuia Lionel Messi, kwani wanajua kiu yake ni kutoa taji la dunia kabla ya kustaafu soka na huenda hii ndiyo fainali yake ya mwisho kucheza. Messi jana hakufanya mazoezi na timu ya taifa ya Argentina na amepewa mapumziko mafupi baada ya kupata maumivu ya misuli katika mguu wake wa kushoto. Naye Karim Benzema ameshindwa kusafiri kwenda Qatar, hivyo hatashiriki mchezo huo kama ilivyoripotiwa hapo awali. Kabla ya mchezo wa fainali, Morocco watakuwa wakisaka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kushika nafasi ya tatu katika michuano ya kombe la dunia watakapowakabili Croatia kesho Jumamosi. Kwenye touchline tukiwa tunaendelea na kampeni ya World Cup kitaa, na Jumapili hii tutakuwa pale Montana VIP Lounge Tegeta Wazo kutazama mchezo wa fainali Argentina dhidi ya Ufaransa.
Bana, Disemba 18, 2022 itakuwa siku ya Jumapili. Ni siku mahususi wapenda burudani na michezo ulimwenguni kote watakuwa wanasubiri kwa hamu mchezo wa fainali ya michuano ya kombe la dunia. Argentina mabingwa mara mbili uso kwa uso na mabingwa watetezi ambao pia ni mabingwa mara mbili wa kombe la dunia, timu ya taifa ya Ufaransa. Ni vita ya Lionel Messi dhidi ya Kylian Mbappe. Sasa tutaitazama mechi hii ya kijanja kabisa kwenye chimbo la kijanja Montana VIP Lounge ambayo ipo Tegeta Wazo, kituo cha kontena, barabara ya Madale. Njoo kuanzia saa 11 jioni, uko kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao. Kumbuka kampeni ya World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania, Coca-Cola ambayo ni kinywaji rasmi cha michuano hii, bila kusahau wababe wa bet wa odds za Qatar 888 Bet Tanzania. Hii si ya kukosa.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.